Karibuni kwenye stesheni yetu ya KTV. Leo hii tutakuwa tunaongelea historia ya Magufuli. Alizaliwa mnamo Oktoba 29 mwaka wa 1959 katika kata ndogo ya Chato. Alipomaliza masomo yake aliingia kwa ualimu wa hisabati na kemia kule kule alipozaliwa Chato. Alijitosa katika siasa mnamo mwaka 1995. Safari yake ilianza alipochaguliwa kama mbunge wa Chato. Alifanya mengi alipokuwa mbunge mpaka waziri. Aliona bado anataka kuwafundisha Watanzania wenzake, hivyo basi akaamua kugombea kiti cha urais kupitia chama cha Mashinani mnamo mwaka 2015 na tarehe 90 na tarehe kunradi na tarehe 29 Oktoba mwaka 2015 alipofikisha miaka 56, siku hiyo ikiwa pia siku ambayo NEC walimtangaza Mheshimiwa John Pombe Magufuli kama rais wa tano wa Tanzania akipata kura asilimia 58 katika uchaguzi huo. Alikuwa na ndoto kubwa sana kwa nchi yake ya Muungano wa Tanzania. Kwa kweli alifanya mengi nchini Tanzania. Rais Magufuli alileta maendeleo mengi Tanzania kama usafiri wa ardhini kwa maji na maendeleo mengine tolatola aliyofanya akiwa rais. Hivyo basi akapewa jina Tingatinga ama ukipenda bulldozer ni kinukuu. Kweli Wanatanzania wamepoteza kiongozi mwenye ueledi na mwenye ustadi mkubwa katika usimamo wake mkali zaidi. Kile ambacho Wanatanzania wanapaswa kufanya ni kuazimia mbele na kuendeleza ndoto yake hayati Magufuli ya kuijenga Tanzania mpya. Kwa kweli tulimpenda sana wote, lakini Allah alimpenda zaidi. Na kama isemavyo wimbo wetu wa Muungano wa Nchi za Mashariki, jumuiya yetu sote tuilinde, tuwajibike, tuimarike. Umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu. Wacha tukumbatie wimbo huu na tuazimie mbele. Basi nitafikia hapo na kuomba Wanatanzania wajipe moyo na waendelee na kazi aliyoacha hayati Rais John Pombe Magufuli. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Ni mtangazaji wenyu mwenye stadi sana, Hassan Ali Swadakta.